Na hawa ni wananchi Young African, msimu wa kwao huu, taji la tatu wanalipata baada ya ngao ya hisani ligi kuu Tanzania bara, na sasa wanaenda kufuta vumbi kwenye eneo ambalo waliweka kombe la Azam Sports Federation 2016, Southern Killers Namungo, na huyu Faisal Salum, Fisto Kalala Mayele wakiwa na mwali Elite Ebeneza Makambo. Inawezekana kamati ya kujadili ikakaa tena, manake jina lake liliandikwa kwa peni nyekundu.
Dennis Daudi Nkane alilala maskini akaamka tajiri, kutoka Biashara United Mara mpaka kuja kutwaa mataji matatu, si jambo la kitoto.
Na kitu kizuri ni kwamba amehusika kwenye score sheet ile, bao lililorejesha matumaini na kuwapa nafasi nyingine ya kujiuliza kwenye mikwaju ya penalty, amelifunga yeye. Huyu ni Nasir ni Nabi, alikuja kama mnyonge na sasa ni shujaa. Alitokea El Merreikh ambapo walimfurusha, amekuja kuibukia mitaa ya Twiga na Jangwani, anawapa mataji matatu msimu huu. Raia wa Tunisia ambaye amewahi kufundisha Saudi Arabia, amewahi kufundisha Misri, anawafundisha wananchi. Vijana wa zamani wa Mtibwa Sugar ambao timu yao inaenda kucheza playoff, inawezekana wasiwepo ligi kuu msimu ujao, lakini kwao washasahau, wana furaha kubwa wakiwa na wananchi Yanga.
Nini ambacho kinawazuia wasifurahi mashabiki wa Young Africans? Nini kinawatoa katika furaha mashabiki wa wananchi? Engineer Hersi Said, kwa mara nyingine tena Tanzania inatawaliwa na Young Africans. Arafat Haji, Engineer Hersi Said, lakini pia mkurugenzi wa mashindano kiwa sambamba na CEO.
Senzo Mbatha ambaye ajiingiza, alilichukua ili kombe akiwa na Simba wakimfunga Namungo.
Na sasa ni Mwali ndiyo ambaye anakwenda kukabidhiwa katika mikono ya Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano.
Hapo ni captain kwa captain wanakabidhiana makombe.
It's in their hands. Captain Mkuchika akimkabidhi taji Captain Mwamnyeto wa Young Africans. Yanga Sports Club ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu wa 2021 2022, taji ambalo wanalinyanyua katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kwa gharama ya Ogosi wa Kaya Coastal Union. They are winners once again. Yanga Sports Club mabingwa kwa mara nyingine. Definitely, definitely total domination ya msimu 2021/22 kutoka kwa wananchi Yanga. Wametwaa ngao ya jamii, wametwaa NBC Premier League, wanatwaa kombe la shirikisho la Azam Sports katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. There you can see him, Haji Sunday Manara Bugatti.
Hapa sio vitani, usizani tuko Monduli, ni Sheikh Amri Abeid na hawa ni wananchi wakishangilia taji lao la tatu msimu huu. Hakika walikuwa na msimu mzuri, msimu wenye mafanikio. Hao wajadi ni zamu yao, ni zamu yao.
Sasa taji linapelekwa kwa aliye litafuta, Ghalib Saidi Mohamed GSM.
Huyu ndio sababu ya tabasamu la wananchi, ndio sababu ya kicheko waliokuwa nacho sasa. Khalid Said Mohamed GSM, mwekezaji wa Yanga.
Arusha ina baridi, lakini kwa sasa shabiki wa Yanga anaweza akatembea tumbo wazi kutokea hapa mpaka Kilimanjaro na asisikie baridi ya aina yoyote. Hiyo ndiyo furaha ambayo wanayo wananchi.
Na huyu ni mwali, na huyu ni mwali ambaye Farid Mussa anamkimbiza kwa mashabiki ambao wamekuwa wakisafiri mara nyingi, wamekuwa wakijitoa mara nyingi. Yuko ulikuwa ni wakati mzuri kwa wananchi, na hakika wanavuna walichokipanda, wanavuna uwekezaji wao, wanavuna kile ambacho walikitarajia.